Kuna wahusika ambao mtunza ghala wanatuambia sijui wengine hawahusiki, sijui mkurugenzi hahusiki, sijui wanahusika ni wataalamu tu, sijui manager tu. Hiyo sisi haituhusu. Tunachohitaji wa viongozi wote wa ghala la Matlick wataendelea kushikiliwa mpaka hapo watakaporejesha fedha ambazo tutazitaja baadaye, ambazo ni zaidi ya shilingi kwa sasa milioni 96,242,245. Wanatakiwa zirejeshe hizi fedha, ndipo ndo tuwaachie. Bila kurejesha hizi fedha hatoki mtu. Na nakuelekeza kamanda wa polisi wa mkoa, tusicheke nao hawa watu. Haya ni masiara. Changamoto imetokea kwenye ghala la Matlick. Tunawaambia warejeshe fedha, wanaleta uswahili. Serikali haina uswahili. Serikali inachotaka ni matokeo. Tunachohitaji sisi ni fedha hizo milioni 96. Wakae wajipange, warejeshe milioni 96,242,245. Na hao watu wake walioko hapo wako hapa. Hao ukiangalia hao Matlick yuko Bwana Aswile Mwasongwe, mkurugenzi Matlick, Lazaro Masika, manager wa Matlick, Frenki Marianya, mtunza store Matlick. Alafu yuko Godfrey Okun, kampuni ya 4C Trade. Sasa kampuni ya 4C Trade tunaona kwamba mlikuwa mnatumiana fedha. Kwa hiyo utaendelea kuripoti TAKUKURU kuweza kutoa ushiriki wako. Baada ya hapo hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa dhidi yako, kwa sababu tunaona kuna mahusiano makubwa kati ya wewe na hao waliokuwa wanatumiana fedha. Lakini pia kuna Bwana Jackson Gervas Mbonei, lazima naye ashikiliwe kwa sababu walikuwa wanafanya biashara na Malihai Amcos. Lakini Richard Florian Temu tunajua na changamoto ya sukari, lakini sisi tutaendelea kumfuatilia na kumchukulia hatua kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao Malihai Amcos iliingiziwa milioni 208,768,840 katika akaunti ya chama hicho, na baadaye wakaziondoa hizo fedha zikaenda kwa Bwana Richard Florian Temu ambaye alilipwa milioni 98,995,350. Bwana Jackson Gervas Mbonei alilipwa shilingi milioni 92,040,690 na Bwana Juma Kisakoja Mabunda alilipwa milioni 15. Kwa hizi fedha ziligawanywa kwa watu watatu tu, na ile hali mnatuambia kuna wakulima. Maanake hii ndo dhana ya kuingiza wakulima hewa. Kwa hao nao washikiliwe na jeshi la polisi, watusaidie kwenye kutoa ushahidi. Kuna wahusika ambao mtunza ghala wanatuambia sijui wengine hawahusiki, sijui mkurugenzi hahusiki, sijui wanahusika ni wataalamu tu, sijui manager tu. Hiyo sisi haituhusu. Tunachohitaji wa viongozi wote wa ghala la Matlick wataendelea kushikiliwa mpaka hapo watakaporejesha fedha ambazo tutazitaja baadaye, ambazo ni zaidi ya shilingi kwa sasa milioni 96,242,245. Wanatakiwa zirejeshe hizi fedha, ndipo ndo tuwaachie. Bila kurejesha hizi fedha hatoki mtu. Na nakuelekeza kamanda wa polisi wa mkoa, tusicheke nao hawa watu. Haya ni masiara. Changamoto imetokea kwenye ghala la Matlick. Tunawaambia warejeshe fedha, wanaleta uswahili. Serikali haina uswahili. Serikali inachotaka ni matokeo. Tunachohitaji sisi ni fedha hizo milioni 96. Wakae wajipange, warejeshe milioni 96,242,245. Swala lingine, na hao watu wake walioko hapo wako hapa. Hao ukiangalia hao Matlick yuko Bwana Frenki Marianya, mtunza store Matlick. Alafu yuko Godfrey Huku kampuni ya 4C Trade. Sasa kampuni ya 4C Trade tunaona kwamba mlikuwa mnatumiana fedha. Kwa hiyo utaendelea kuripoti TAKUKURU kuweza kutoa ushiriki wako. Baada ya hapo hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa dhidi yako, kwa sababu tunaona kuna mahusiano makubwa kati ya wewe na hao waliokuwa wanatumiana fedha. Lakini pia kuna Bwana Jackson Gervas Mbonei, lazima naye ashikiliwe kwa sababu walikuwa wanafanya biashara na Malihai AMCOS. Lakini Richard Florian Temu tunajua na changamoto ya sukari, lakini sisi tutaendelea kumfuatilia na kumchukulia hatua kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao Malihai AMCOS iliingiziwa milioni 208,768,840 katika akaunti ya chama hicho, na baadaye wakaziondoa hizo fedha zikaenda kwa Bwana Richard Florian Temu ambaye alilipwa milioni 98,995,350. Bwana Jackson Gervas Mbonei alilipwa shilingi milioni 92,040,690 na Bwana Juma Kisakoja Mabunda alilipwa milioni 15. Kwa hizi fedha ziligawanywa kwa watu watatu tu, na ile hali mnatuambia kuna wakulima. Maanake hii ndo dhana ya kuingiza wakulima hewa. Kwa hao nao washikiliwe na jeshi la polisi, watusaidie kwenye kutoa ushahidi.
Msimamizi wa hilo ghala la Kikusia ambao ni kampuni ya Matlinks Limited na watendaji wake ambao ni Lazaro Hamisi Masika ambaye ni meneja wa ghala pamoja na storekeeper, anasema mtunza ghala anaitwa Bwana Frank Marwa Malianya. Walikuwa wanatoa taarifa za uongo, yani wanaingiza taarifa za uongo kwenda chama kikuu cha shirika cha KECU, maana KECU, kuonyesha kwamba katika ghala la Kikusia lina kilo 999,333 za kakao sawa na gunia 1419 ambazo wamekusanya kutoka kwenye vyama vya msingi AMCOS 20, huku wakijua taarifa hizo zilikuwa si za kweli. Na kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua fika ule mzigo kwanza upo na uliokuwepo ulikuwa kwa ajili, yani haukufikia kiwango hicho, na uliokuwepo ulikuwa kwa ajili kuipa kampuni ya 4C.